Jambo, jambo Siro,
Jambo, jambo, jambo Siro.
habari yako mzuri sana hey. Aheri ya waswituna, the only flyover in Kondele, the only virgin in Entebbe, the
The only flyover in Kondele, the only virgin in Entebbe,
The only mbuta inobunga.
only muta nataka toa wewe Nyeri, nilete wewe Kisumu, Fire International Airport, the land of Lupita and Obama.
nilete wewe Kisumu, via International Airport, the land of Lupita and Obama.
Jambo, jambo Siro,
Jambo Siro, oh.
habari yako nzuri sana. Jambo, jambo Siro,
Jambo, jambo Siro.
Heriga, heriga, heriga Siro.
habari yako nzuri sana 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 sana.
Ntapeleka wewe Lake Victoria, tuendeshwe na boat kidogo, ituzunguse hadi Hotel Wangi, wachamgege kikwa.
Tuende na boat kidogo, chamgege gikwo.
Gikwan,
Hey, yo, Bambana, the only fish in Lake Victoria.
Obamana, the only fish in Lake Victoria, the only hippo in Papa, the only pala in
The only hippo in Hippo Point. The only Impala in Impala Park. Jambo, jambo
jambo Siro,
Jambo, jambo, jambo Siro.
Siro. Habari yako nzuri
nzuri sana.
Negwedete, negwedete Siro.
sana. Jambo, jambo Siro.
Oh. Heriga, heriga, heriga Siro.
Habari yako nzuri sana.
Wangapi wanapenda reggae?
Cha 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 cha.
Watu wa reggae. Yo, Siro, I will take you to Kiboko Bay from sunset.
To sunrise, yeah.
Siku tulale Sunset Hotel, yeah. The creative band, creative band.
The creative band, creative band, creative band.
Hey.
Shopping nipeleke wewe Kibuye.
Yeah.
Ni Jumapili dong chieng chiro.
Don't change chiro.
Ni ya Siro, ya Siro. Enjoying our beautiful Kisumu.
Jambo, jambo Siro.
Jambo, jambo, jambo Siro.
Habari yako nzuri
Habari yako nzuri sana.
Negwedete, negwedete Siro.
sana. Jambo,
Eh,
Jambo Siro,
jambo Siro.
heriga, heriga, heriga Siro.
Habari yako nzuri sana.
Habari yako?
Hey, yawa sweetona, the only flyover in Kondele, the only virgin in Entebbe, the only mbuta in Obunga.
The only flyover in Kondele, the only virgin in Entebbe, the only mbuta in Obunga.
Nataka toa wewe Nyeri, nilete wewe Kisumu via International Airport, the land of Lupita and Obama.
Nilete wewe Kisumu via International Airport, the land of Lupita and Obama. Ah.
What up, the land of Lupita and Obama.
Yes.
Amazing talent.
Yes, sir. Thank you. Thank you.
And they are known as the CBK, the Creative Band Kenya.
Kenya, yeah.
Amazing voices.
Kabisa.
But then my demo na hala too up are like, hey, them vocals, man. Them vocals coming through.
Thank you. Thank
Yeah, kabisa.
So in case you're just joining us right now, remember this is Tubonge, where we keep it real on all matters affecting us, because we say this is a prevention caravan, all right?
Yeah.
So tunaenda county to county addressing these issues in relation to HIV prevention so that tuweze sisi kama vijana tukule maisha, lakini tukule maisha na adabu. Ama vipi jamaa?
Tunapiga maisha na adabu. Maanake tunabonga, alafu tunabonga leo tunabonga Busia, lakini kesho tunakuwa tunabonga na wewe.
All right.
Rahisi tu, chukua full control ya simu yako, tuambie bwana uko wapi, mnataka tu visit county gani. Tukuletee show kubwa tupate kuongea kwa uwazi, kwa undani. Maanake tuko na ma-expert, tuko na mataalamu ambao wanajua kwa kina vitu ambao vinahusu kuhusiana na vijana, kuhusiana na HIV and AIDS. Na usahau ni show kubwa ambayo imeletwa kwa udhamini wa NACC, National AIDS Control Council.
NACC, National AIDS Control Council. All right.
For sure.
Kwa hivyo leo tulikuwa tunaongea mambo ya parenting and parenting care.
Parenti kabisa. Nini ambayo inafanya haswa vijana wadogo kushiriki katika ngono? Ni hela? Ni culture? Tuseme ni swag? Nini yani?
There are so many things, especially if we talk about the age of 15. A girl child at the age of 15 cannot even afford sanitary towel for their period. And that time, they've already started their periods. They will look for these men, The boda boda, the truck drivers in Busia, a lot of them which stops at the border to wait clearance. So they will look for these people to get money from them, easy sex. And also, if I still talk about the girl child, the girl child of about 15 to 24 is still very naive. So if this person gives this girl even 2,000, she thinks this is a lot of money. So that is also affecting. That's why they are engaging in sex so early. And the fashion and the trends, so many things come from Busia. Like the youths here, they buy so many new trends from Busia, even as we import things from Busia. So when these new trends come, they really want to fit in the society.
True.
So they'll do everything and anything to get money. And then the boy child will also do a lot of odd jobs. Some will go fishing, some will ride boda boda, some will go even to be the touts at the trailers that are there to do these small, small jobs to just get them.
Tuk.
And the boy child is also discovering himself. He also wants to meet this girl. And this girl has her requirements. Yeye atapata wapi doo ya kupatia huyu dem? Sasa lazima a hustle, ndio kompe pia iko juu.
Kweli.
Wale truck wanapatia na 2K. Yeye atapata wapi do? So lazima pia a hustle ndio apate kitu atapatia do.
Yeah. All right, all right. Just from that, remember we are telling you guys to get up, get out, and go get tested. You are hali yako, you are your HIV status, and having the new trends looking good. Okay, we all want that. But pia sasa, that's not the new cool. The new cool is getting tested and knowing your status. So probably let me hear from you, the guitarist. Kindly tell me your name and then you tell me what's your take on, like, would you take advice? Why is it easier for us as a young people to take advice from our fellow young people and not from our parents?
My name is Blue Alan from the Creative Band, and most of our kids and youth tend to not hear their parents because parents are not close to them. Our parents are not that they are not our friends. They don't want to tell us things that are happening. Like they can't tell you that you're enough to get married. Like kama kitambo wazazi wangekalisha watoto chini na waongelesha, lakini saa hizi they are not friendly to watoto sana sana. Like saa hizi umesikia like most of, unapata kuna rape between parents na watoto, na hiyo on my side nafikiria ni kama imetenganisha hiyo friendship sana. But kwa wazazi wenyewe maybe naweza waambia warudi kwa watoto, wakuwe very friendly to their children and itakuwa sawa. But actually watoto inafaa pia wafanye the same, juu saizi tunasikiza sana nini inaendelea. Rafiki yangu ameniambia twende out, na mzazi anakataa. You can't go out to a disco and dance. Obviously your parent will tell you no, but out there, that's what you want and that's what's going and what's trending. Hiyo ndio inafanya sana wazazi, na kuna hiyo gap between wazazi na watoto, na watoto wanazidi kuenda na peer pressure.
True.
Sure kabisa.
Kwa majina naitwa Alex, naimba na the CBK.
Naam.
Maoni yangu ni kuwa the three of them wako affected in one or the other. Juu serikali isipotoa certain rules that govern how our young guys are doing things, then ina affect the society. Na hii society ikiwa affected, ina affect the families. So mi naona tu zote ziko intertwined. The only way we can get out of it is when it starts from you personally. Then it goes to the family. From the family, it goes into the society. Then it goes into the legislation, which is now the one that governs everything that we do. And then it goes into the government. The only way yenye itaisha, yenye hii shida inatu affect ni if we start by doing the right thing at a personal level.
Sasa hata nimesahau, nadhani nitaongeza hata sisi pia nadhani tutaweka katika hilo kundi.
Get information.
Yes.
Option 4.
Itakuwa ni sisi wazazi, serikali ama community. Manake zamani nakumbuka tukiwa mdogo, mzazi wa mtu akiniona nikifanya kitu ananipiga. Mzazi ananikanya, sio mzazi wangu, jirani ama mtu ambaye anijui, lakini anajua huyu mtoto na fulani ananichapa. Lakini siku hizi ukagusa mtoto wa mtu inakuwa issue.
Kesi.
Inakuwa kesi, kwa nini umempiga mtoto wangu wewe?
Jina langu ni Ian Day, mwanafunzi wa chuo kikuu.
Ehe. Ehe.
Na pia mimi nadhani kila mtu katika jamii ako na jambo la
Anachangia.
Fanya.
kutekeleza katika kupunguza kuenea kwa virusi hivi.
Ehe. Na.
Kwa hivyo tukiamua kila mtu afanye kazi yake, inavyostahili, tutakuwa tumepiga hatua kubwa.
Kila mtu ako, everybody in the society has a role to play.
That's a role to play.
The government needs to come up with strict policies zikuwe adhered to by society and in the community, and even the youths ourselves, we need to have self-control and self-discipline, because for us to achieve the end goal, kila mtu lazima aplay part yake venye inafaa.
Sure kabisa.
All right, thank you so much, Lorna. So anyone from the audience with a question to ask our experts in regards to today's topic?
Kama una swali lolote unataka kuuliza expert, kitu ambacho kinakubodha.
Mi naitwa Stevo, mi ni MC, mi ni hype man, pia mi ni studi wa kampo.
Today.
Mi niko na swali kwako wewe. Umesema ati umeuliza swali kwetu ati hii shida ya sex to blame mastudi, to blame sisi vijana, to blame wazazi, the community ama gava.
Ma serikali ya.
Unajua ukiblame mtu hivyo anafanya kitu mbaya, si ndio?
Sio kweli.
Sasa sex seriously ni kitu mbaya kweli?
Ni kitu tamu, nzuri sana.
Si hivyo nauliza, ni kitu mbaya kweli?
Sio mbaya.
Actually, it's not.
Ye, cheki, umetushow saizi tukule life na adabu, si ndio?
Yeah. Sio.
Tunakula life na adabu, tukule life but tukule na sema adabu.
Adabu.
Ndio sasa, asante.
Sasa tulikuwa tunaongelea ni radhi kama umenipata vibaya, tulikuwa tunaongelea kuhusiana na vijana kuingilia ngono kabla hawajafika miaka 15. Unajua hajatimia kufikia ule wakati wa kufanya ngono. Ndio maana nikauliza issue na parenting. Yaani hii vitu vinatokea sasa Busia, ni wazazi, ni sisi tumemea pembe, ni serikali ama ni jamii kwa ujumla? Ndio tukapata kujibu, lakini asante sana, nimeshukuru kwa swali lako.
I can answer your question for you, eh?
Hata mimi naweza kuwa expert eh? Naweza kuwa expert pia kujibu eh?
Mi nitakwambia sex is not bad, yeah?
Yeah.
Hatujasema ni mbaya, and we're not ignoring the fact that people are engaging into this. Unaona? Lakini ile having unprotected sex sasa, hapo ndo shida iko. Have fun, eh?
Na kabla hujatimia pia miaka.
But be responsible.
Na kabla hujatimia miaka pia.
Exactly.
Unajua kuanzia miaka 18 ndio uko allowed, sio?
Kwa majina naitwa Kennedy Otieno from Stargaze Theatrics, Manyatta.
Okay.
I have a question, and my question goes directly to the experts. We have found out what is bringing this problem. You as National AIDS Control Council, what's your action towards eradicating this menace?
I would say that everybody is responsible. You are responsible for your actions. Whatever you do will come back to you big time. If you go having unprotected sex, you will get unwanted pregnancy, you will get abortion. There's consequences for every action that you take. So it's upon you to take control. As parents, again, I would also attribute it partly to parents, because the society today, I tend to think we work so much as parents that we forget our kids.
True.
You work like throughout the day. My husband works somewhere far, I work far, and you don't know what goes on in the house, and you're not even ready. When you come back, you're so tired, and there's also this education of evening classes. You do not have time with your children. So when you come back late, you're so tired to sleep. You don't even get to see them. So I think we should create an atmosphere where the kids or the youths are friendlier to us. They can talk to us. They can tell us. If you tell me that, Mom, I have a boyfriend, to me, I tell my son, a boyfriend is not bad. A boyfriend is just a friend who is a boy. It's not bad. But if you go beyond that, that's where the problem comes. And if you are sure of what you are doing, just let your parents know. If this boy comes to my house to visit my daughter, I should be able to call the mother of this boy and ask, is your son here? Are you aware that your son is here? The collective bargain that Jamal was talking about, that in the society back then, people would take care of even their neighbors' kids.
Yeah.
But now, your son comes there, he relaxes the whole evening, the whole day, he's just sitting on the chair, changing the channels. You don't know where your daughter is, you don't know where your son is. The governments on the other side, I also feel that they need to do a lot of awareness to the youth. They are doing, yes, but it's not enough. There are so many groups that they should come up with so that the youths get somewhere to fix themselves, because they are very active.
Yeah.
They need something to do. You can't just tell them to sit in the house and do nothing. You need to find something for them to do.
Tunasema tubonge, hata ukiwa nyumbani tunaweza bonga. Changia katika hashtag tubonge.
#Tubonge and tunachukua break sai kidogo @AishaWanjiku_.
Unaweza nitag Jamal Gaddafi ama Aisha, sio?
Sasa tunachukua break kidogo tukiwa na the CBK.
Rambanya ingena gombo bedo kodi. Rapudo ingena gombo kalo kodi. Rambanya ingena gombo bedo kodi. Rapudo ingena gombo kalo kodi. Kiuno kimekandwa, cheki vile anavyoinengua.
Aya.
Ananiacha na tamaa, huku mie nabaki kulalama.
Wewe. Wewe.
Mwanadada, hapo njiani mimi nakufuata gama. Mwanadada, hapo njiani mimi nakufuata gama. Oguro, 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 oguro eteko rambanya, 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 rambanya rapudo. Oguro, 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 oguro eteko rambanya, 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 rambanya rapudo.
Kuna huu mama analeta maboi kwa nyumba, wana screw. These people live in a single room. Watoto wako hapo na si eti ni watoto wadogo.